Old are you, mami?
I'm 19.
Okay, now I'm 47.
Okay.
Allow me to teach you as my daughter. Sawa?
Sa.
Pole pole, angalau uelewe. When you dictate the kind of answer you want, you might get the wrong answer.
Sa.
Okay?
Pastor, mimi
Siongoje mimi niseme. Sawa?
sa.
Okay, now. Tithe inafanya kazi kwa yule mtu anayeitoa. Tithe sio sacrifice ya kumtolea mtu.
Okay.
Tithe is 10% of your earning. It is not an amount of money that you give. It is only 10%. It is not 20. It is not 19.
Yes. Yes.
And it must come from your earning, not someone's earning.
Okay.
So when you give it, it is you who is supposed to be blessed by God. He did not say, I will bless the entire family.
Okay.
The giver.
Okay.
Sawa?
Oh, sasa mimi nilikuwa nafikiria pastor juu babangu saa zingine nilikuwa nafikiria kama hata naweza nikamtolea juu yeye haelewi saa.
No, that one inakuja kwa sacrifice.
Saa.
Sacrifice unaweza mtolea mtu.
Saa.
Sawa? Unaweza tolea mtu kwa ajili ya yeye. Lakini tithe huwa inakuhusu wewe. Ukitoa tithe, wewe ndio unabarikiwa wewe.
Okay. Saa.
Na tithe haihusiki na uponyaji.
Saa.
Tithe inahusika na kuondoa madeni. Tithe inafungua malango ya baraka kwako.
I understand.
Tithe inazuia maroho ya kukula pesa zako. Sawa? Ni wewe unayetoa tithe.
Oh.
Inabidi umeelewa lakini?
Eh?
Umeelewa?
Pastor, ya pili.
Nimesema tithe inafanya nini?
Tithe inaondoa tuseme venye ulikuwa utumie pesa vibaya, tuseme hata kwa magonjwa, hiyo itaondoa.
Ehe. Ehe.
Tithe inakubariki.
Ehe. Fanya hivi. Umejaribu sana. Tuende kwa ya pili.
Haya, ya pili, Pastor, mimi nilikuwa nataka tu nijibu juu mimi natoka Meru, nimekuwa nikifuatilia na nimeokoka kupitia kwa TV, hiyo ni testimony nitatoa baadaye.
Hata mimi nashukuru kwamba ninawasaidia na huwa sijui. Mimi nilifungua hiyo TV, mtu yule ambaye anaweza barikiwa hapo abarikiwe.
Sawa.
Sikujua inaokoa hata vijana wadogo. I really thank God.
Amen.
Niulize ile swali.
Pastor, swali ya pili, tuseme for example mko na kila mtu ako na madhabahu yake.
Yaani,
Mamangu ako na yake, yani tuseme kanisa, si kanisa ni madhabahu yako.
oh.
Ako na kanisa yake, tuseme sisi kama familia sasa tuseme kila mtu sasa tuseme mimi peke yangu niko na madhabahu yenye nguvu.
Kila mmoja ako na yake.
Mimi peke yangu na mimi you know that I'm the second last born.
Yes.
Aya, mimi sasa niko na madhabahu yangu. Oh, wengine si wako na madhabahu yao. Sasa hii yangu iko na nguvu, hii madhabahu yangu sasa ndio iko na nguvu. Sasa tuseme huwa nawatolea sacrifice nikisema Mungu kumbuka hii familia yangu. Sasa mapigo yakikuja, hii madhabahu yangu itasaidia the entire family, na kama itasaidia, nauliza itasaidia the entire family ili eh?
According to your prayer, according to what you ask, that altar, God can use it to defend the entire family.
Amen. Mi
Kwa hivyo unaweza beba familia yako kwa madhabahu yako wakawa salama.
okay. Sa. Lakini pastor, nikuulize hapo itasaidiaje na mimi si mwenye familia, tuseme kama mamangu ama babangu ama sawa tu venye umenijibu.
Swali la tatu.
Aya, hii ingine ya tatu. Kwa familia yetu tuko na madhabahu ya talaka. Sasa unakuta pali sisi tunaolewa, pali dada zangu ameolewa, pia huko kwa kina bwana zao kuna madhabahu ya talaka, pali ndugu zangu wanaoa huko pia kuna madhabahu ya talaka. Sasa nataka uniambie jinsi nitakavyovunja hii madhabahu ili hao ndugu zangu na dada zangu, kwa sababu kusema kweli hatuna ndoa, hakuna mtu mwenye hata mimi hivi si mbuzi uzaa mbuzi, mbuzi si uzaa mbuzi.
Uta?
Mamangu hana ndoa pia, mimi hivi ukiniona hivi niko mdogo lakini sina ndoa. Sasa nataka mimi sitaki hiyo moto inikute na venye nimefuatilia nikajua sitaki hao ndugu zangu nao wahangaike tena. Ni hivyo nimesema sasa yatosha, na niko ready kabisa kuwabeba. Ndio sababu nilikuja huku na mimi nimekuja na sacrifice yangu.
Hivyo umesema inatosha.
Nimesema hivyo imetosha, wamehangaika sana, wacha hata wao pia wafurahie ndoa, pastor.
Pastor, pia shosho yangu hana ndoa. Venye injili yako, hii ni reality, hii yenye unafundishanga hapa. Hiyo ni reality, Pastor. Ukifuatilia hivi tu unaona ni kweli.
Ni reality.
Ai kabisa. Hata ni kweli.
Hii ndio upendi. Hii.
Ni kweli kama ile kiti.
Hii mafundisho ni kweli kama ile kiti.
Pastor, Pastor. Hey. Sasa mimi hebu nijibu hiyo kwanza kabla tuende pahali kwingine. Pastor, ukisikia nikiongea hivi nimebeba ya familia yangu.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Pastor, nimechoka na familia yangu.
It's okay, it's okay. Tutaongea. Tunaongea saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. You know, you cannot run away from the sun. When morning comes, hata ukisema sitaamuka, jua litachomoza tu. Na ikifika saa 5, hata ujifunike na blanketi na useme hakuna jua, ni giza, ni wewe peke yako ndio unajifanya ndani ya blanketi. Ukweli huwa ni sawa na mchana, hata ukitukana yule anayesema ukweli. Hata ukikataa, ukweli utabakia ukweli. Na yule anayesema ukweli huwa haogopi kufungua mdomo. Unaweza ukafikiria kile utasema kama kile unachosema si kweli ama huna hakika. Unajua nikikwambia huyu dada hana ndoa, yani hiyo kitu ni kweli, ni kama uniambie hii kitu imezima. Ukiniambia hii kitu imezima nitakwambia ni sawa, lakini mimi najua inawaka. Lakini hawa hawawezi kubali kile nawaambia, kwa sababu akisema ndio kutawaka moto kule. Lakini huyu anasema sijafikia kiwango hicho, na mimi sitaki kuingia kwa hiyo shimo, nitaokolewaje?
Pastor,
Lakini huyu anasema nilijua hiyo utaniambia, mimi hiyo niko sawa, wewe tuende kwa ile nyingine. Lakini huyu anasema ikiwa hii kitu nasema imefanyika kwa nyanyangu, imefanyika kwa mamangu, imefanyika hapa, wewe utaniambia hii kitu inanikujia? Hapana. I want to ask you a question and I need yes or usinipeleke hivi hivi. Now, na mimi sipendi ulie sababu niko
Pastor, ni machungu, najua mimi nimebeba familia yangu yote. Hata hakuna mtu anaelewa siku nyingine.
umesema unafanya kazi?
Pastor, mimi nafanya kazi ya nyumba, nimesave mpaka nikahakikisha nimefika hapa.
Umesave mpaka ukafika hapa.
Nimesave pesa.
Sasa tufanye hivi.
Venye niliamua, hata sikuwa nikuje hii mwezi, nilikuwa nikuje Januari, eti jana ulisema.
Ulikuwa ukuje Disemba?
Nilikuwa nikuje Januari, kitu yenye ati imenifanya nikuje hii mapema. Ndugu yangu kila wakati ni mgonjwa, tumbo. Kila wakati naota akiwa amekufa. Sasa siku nyingine ukasema wewe unanitazama mpaka upoteze ndugu yako alafu ukuje. Sasa hiyo sasa nikaamka.
Unajua ni kwa nini wanasema hivyo? Kuna binti aliambiwanga nikiwa Majaoni, anaugua na alirogwa tu, na anaambiwa nenda hapa Pastor Ezekiel anaombea watu. Akamwambia huyo Pastor Ezekiel siendi kwake hata kama ninakufa nikufe, na alikufa akazikwa.
Hata mamangu ni hivyo pastor, anatakanga hao waombezi.
Ukikataa kuenda kwa Samueli utapoteza punda, lakini Samueli hatapoteza kipawa. Na hautawahi kuwa mfalme, lakini Samueli hatapungukiwa na kipawa cha unabii, maana Daudi yuko atachukua nafasi yako. Ukikataa kuenda kwa yule mtu ambaye amepewa neema ya kuponya watu, hautakosa kuingia kwa kaburi. Si umeamua siendi kwa yule, na dawa haisikii, na pasta wako pia hiyo ugonjwa haisikii, si ndio? Hauwezi kuniambia huo ugonjwa haiwezi kukufikisha kwenye kaburi. Kaburi utaingia, na kaburi haiko mbali, ni hapo. Na jambo la kwanza, I want to pray for you to God, for God to change your heart.
Kwa nini pastor?
Too much anger. Too much anger is not good.
Pastor, unajua saa zingine hata mapito ya familia, mimi ndiye second last born, mimi ndiye tegemeo kwetu.
Na wewe ndio last born.
Second last born, huyo mgonjwa ni last born.
Second.
Pastor, hata mtu akigonjeka ni nafanya kazi ya nyumba na tithe lazima nitoe. Nilisema hata kama ikuwe nini, natoa tithe kwanza, hizo zingine zitakuja. Sasa hesabu 5000
Wewe ndio tegemeo, wewe ndio tegemeo, na wewe ndio second last born,
tegemeo kwa familia. Pastor, hata kuna
na unafanya kazi ya nyumba. Sasa unajiuliza, na siku ile umefikisha umri wa kuolewa, utaolewa kwa nyumba ya mtu ama utachukuliwa ukienda wapi?
Pastor, saa zingine kutoka jana na leo hata sijataka kukula. Nikikula hata huwa nakasirika, nasema nakula ya nini? Si mbwa apatiwe.
No. No, no, fanya hivi. Too much anger is not good. Nisikize, mimi ni babako, sawa? Too much anger is not good. Just relax. Don't take life as if inaisha kesho. Just relax.
Sawa.
Sawa? And have the heart of a flesh ambayo inaweza kupondeka pondeka.
Sawa.
Sawa?
Sawa, sawa.
Now cool down. Mimi natamani nikuombee, usitoe sadaka.
Sadaka hiyo nao ni lazima, nilikuwa nimejipanga. Pastor, unajua sadaka inafanya hiyo ni covenant na Mungu. Hata ukiniombea sasa nitakuwa nikikuja unaniombea kama hiyo madhabahu hiyo ya talaka, hata ukiniombea leo sitavunjika kesho, lakini nikitoa pale kwa madhabahu hiyo ni covenant, Pastor. That is a covenant.
Hiyo nani alikufundisha?
Na kusikizanga wewe
Wewe unanisikilizanga mimi?
kabisa. Sasa nataka hivi.
Ai, uko na miaka mingapi?
Pastor, niko na 19, mwezi wa 4 ndo nitafikisha 20.
Sasa fanya hivi. Tulielewana mimi ni babako. Pole pole.
Sawa. Kwa naongea vikubwa sana.
Unaenda haraka sana.
Oh, sasa Pastor, hujanijibu hiyo ingine. Pastor, Pastor, hiyo ya kuvunja kuna yenye nataka uniombee lakini si hiyo.
Sio hiyo.
Hiyo lazima nitatoa madhabahu. Wewe tutafanya hivi. Wewe utaomba maombi yako, mimi niko na sadaka zenye nimepanga panga kidogo kidogo zenye naweza. Sasa hiyo maombi yako na sadaka yangu hiyo kidogo, familia yangu ikombolewa, tuanze kuishi maisha.
Ni sawa, nimekubali.
Sasa acha ni, sasa nataka Mungu wako anifanyie hivi vitu.
Ya mwisho.
Jambo la kwanza anipe hekima. Hekima ndio ya kwanza, sawa? Ya pili, pastor, nataka roho ya utajiri. Pastor, nataka nifunze record.
Lakini kwanza hasira itoke.
Hakuna hasira, pastor.
Okay. Hekima.
Aya, jambo la pili, roho ya utajiri. Nataka nikuwe tajiri kwetu, nivunje record, maana yake sijawahi kuona hata gari kwetu. Nataka babangu juu babangu sahii mimi hata ashafikisha hata 70, mamangu naye ako tuseme kama 61 huko 62. Sasa kabla wa expire waende huko mbinguni, nataka niwabebe na gari yangu, pastor, na sitaki ichukue more than 3 years.
Sawa.
Nimetreniwa ya kutosha.
Umenipa homework ngumu, nitafanya. Sawa.
Alafu
Ya mwisho, hiyo ilikuwa ya mwisho.
hii ya mwisho. Alafu pastor, nataka pia sasa kuna sister yangu mwingine hapo, nataka tufanyie huyu mwanaume mwenye amemuoa, nataka tumfanyie favor. Juu sasa huyu sister yangu alikuwa ameolewa akatoka kwake. Akaenda sasa kwa huyo mwanaume hata hajawahi oa. Sasa pastor, huyu mwanaume ataoa lini? Nataka fukuza sister yangu, fukuza yeye aende kwake. Huyu mume aoe, pastor.
Ni sawa, nitafanya hivi.
Haya, ingine. Sasa pastor utafanya aje?
Tufanye hivi.
Hebu nikuulize hii ya mwisho. Sasa mimi hata nachanganyikiwa, pastor. Hao wazazi
Hata nitashukuru, nitashukuru.
pastor, sasa hao wazazi wako 60 something na 70s. Sasa nikivunja hii madhabahu, wao watu wataenda wapi? Ama tuambie Mungu tu, hao wacha watengwe huko. Sisi kama sisi ndugu zangu na dada zangu, sisi maisha yetu yakuwe mazuri, tukuwe na ndoa, warudi kwa ndoa zao, manake wako kwa ndoa ya pili.
Sijui ya tatu.
Hao ni ndugu zako.
Na dada zangu. Sasa mamangu aacha maisha yao hapo, sababu watu ukimweleza hii anakwambia. Siku nyingine nilimwambia nitavunja madhabahu na chenye kitatokea usije ukanilaumu. Nikamwambia hao watu wako kwa ndoa zao. Na by the way, hata leo nimemwambia fungua TV uone pastor wangu na madhabahu yangu pale niliokoka. Nimemwambia hivyo pastor.
Au kwa umeokoka?
Hey. Eh?
Hii
Pastor, hata leo nimekuwa aki venye saa hii sasa naona.
au kwa umeokoka?
Hapana. Hata pastor nimeshangaa venye nimeona uko mwembamba zaidi ya venye nakuonanga kwa TV yaki oye. Aki pastor, nimeshangaa. Ndio sababu
Kwani kwa TV ninakaaje?
kwa TV ni at least yaki. Ona sasa kama pale kwa at least. Sasa nimekuona nikashangaa, nikashuka.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kukutana na watoto wako na kufurahia maisha na watoto wako. Wananifanya huwa siku yangu inakuwa nzuri because they just speak it the way it is. And that is how innocent they are.
Sasa pastor.
They just speak it the way it is, and they need a lot of nurturing and coaching and guidance, not hatred. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kulelewa na kuongozwa, sio kuchukiwa. Sababu unakuta anataka Mungu, lakini wewe unajua hataki nani? Mungu. Lakini anakwambia mimi sijawahi ona huyu Mungu naabudu. Anataka aone Mungu. Na nilitangulia kusema ya kwamba watu wa Mungu, tusipokaa na Mungu hataonekana, na akikosa kuonekana hawa hawataelewa. Sababu anakuuliza we unaabudu huyo Mungu anakaanga wapi? Mbona tunaishi hivi? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wanakuja wanatambua huyo Mungu, sisi wenyewe tuchunge kwamba tusije tukawavunja moyo. Amen. Tusije tukawavunja moyo. Mwanangu, babako anakaanga hivi, niko hivi.
Pastor, lakini nimeshtuka. Afadhali hata kwa TV yaki.
Sasa hii ninakaaje? Niko kembamba sana. TV huwa inanifanya afadhali afadhali.
Ai, afadhali TV. Siulize hata wewe uone, afadhali hata kwa TV. Alafu pastor, tumekubaliana hiyo.
Tumekubaliana.
Hiyo nataka kuwa tajiri within 3 years. Nataka nivunje record. Nataka hiyo time nyingine nikikuja, Pastor Sarah amesema mtu akikuja akuje na gari yake. Pastor, hata nikitajirika nikiwa mdogo, kwani kuna shida gani?
Hakuna shida.
Hakuna shida, si ndio?
Asante.
Nataka alafu sitaki kurudi kufanya kazi ya nyumba. Si mama alisema alifanya kazi ya nyumba, sisi tusifanye. Sasa omba.
Hizi vitu nasikianga wapi?
Hey, mimi kwa TV. Sasa
Ulisema huko umeokoka.
hiyo nani, sasa nitakupea ikiwa testimony. Nilikuwa hata na magonjwa mengine nikapona kupitia tu kwa TV.
Ugonjwa gani moja?
Acha tumalize hii kwanza. Utaniambia kama nitatoka kwa kazi ya nyumba.
Si umalize basi, maliza.
Nitatoka kwa kazi ya nyumba within 3 months. Niende, nataka uombe.
Okay, hivi ndivyo mtu huwa anatoka kwa kazi ya nyumba ama mtu anatoka kwa umaskini.
Ehe.
Number one, there is one thing you have which is very good.
Okay.
Faith.
Oh,
Then faith is activated by action. Usipochukua hatua, that faith is dead. Now, ile roho ambayo inakwambia ninaweza kufanya hii, hiyo ndio roho ya kufanikiwa. Ile roho inakwambia na hii nikijaribu nitaanguka kama ile nyingine, hiyo ndio roho ya umasikini.
Amen.
Now, number two, the faith you had when you were beginning, ile imani ulikuwa nayo ukianza, hiyo imani usipoteze, na uhusiano wako na Mungu usipoteze, hata wakati unafanikiwa.
Amen.
Ni sawa mtoto wangu?
Sawa.
Now, mimi nitakuombea ile pesa ambao unapewa, save it kidogo.
Sawa.
Ile kazi Mungu atakuongoza uende ufanye,
Mimi nitaka kufanya biashara.
nenda ufanye biashara.
Sawa.
Uwe mwaminifu vile ulivyo mwaminifu sasa hivi.
Nilikuwa nimepanga hivyo.
Namba 3, ile ndoto yako ya kuondoa umasikini kwenu usipoteze.
Pastor, baba wangu hata nilikuwa na vitu zake.
Ukilia ninakumbuka hasira.
Pastor, nataka nikienda na mchanga huku nitazika wachawi wa kwetu.
Usiseme nataka, unasema naomba.
Oh, naomba.
Yameisha kwa jina la Yesu.
Aya, acha nikupe testimony sasa. Ama Pastor, mimi nilikuwa na ugonjwa wa haja ndogo kutoka yenyewe.
Ya.
Haja ndogo kutoka yenyewe.
Haja ndogo ilikuwa inatoka yenyewe.
Nimekojoa kwa kitanda mpaka siku yenye nimekuona last year. Sasa pastor nikapona. Mimi nilikuwa sasa kama sasa wakati wa meza ya Bwana naekelea ugali hapo meza ya Bwana iko, alafu damu ya Yesu naekelea hapo kwa TV
Sasa damu ya Yesu naweka nini?
naweka maji.
Na ugali.
Na ama mkate, ugali ama mkate ama kitu yoyote ile inaweza. Pastor, mpaka nikapona. Alafu nilikuwa na ugonjwa wa macho. Hii jicho ilikuwa inajifunga yenyewe. Nikimaliza tu wiki mbili hivi inafura tu inajifunga hivi naacha tu inajichomoza.
Ukiwa uko macho hivi na
Nikiwa niko macho hivi inajifunga hivi, kitu inatokea kama sijui wanaita nini, yani inafura tu. Jicho inafungana. Sasa pastor, nilikuwa lesbian.
ulikuwa lesbian.
Nilikuwa msherati.
Ulikuwa msherati.
Nilikuwa natembea na wanaume za watu. Mimi ukiniona hivi hakuna nguo sijaiva.
Hakuna nguo hujaiva.
Hey, saa hii hata niko smart. Siku hizi niko na dress tangu nikuone. Ukasema kama umeamua kuokoka, okoka ka serious. Si mambo unaokoka unavaa hii nguo. Pastor, saa hii nikwambia hata nikivaa long, hata kutoka nayo pale kwa mlango nasikia aibu, naona kama niko uchi.
Ulikuwa unavaa nguo aina gani?
Pastor, niko navaa hizi sketi fupi, nguo ragged hivi, hata nilikuwa nakaa kama mwanaume, nilikuwa nimefunga rasta. Watu wenye wananijua wako na ushuhuda wangu. Nilikuwa nimefunga rasta hii mboti ya wanaume. Nilikuwa nimeifunga, alafu nguo pia nilikuwa navaa za wanaume. Navaa nguo za wanaume, zinakaa za wanaume. Yaani mimi watu walikuwa wananiita tomboy.
Ulikuwa unaitwa homeboy.
Tomboy, yaani ni msichana lakini tabia ni za wanaume.
Tomboy. Za kivulana. Yote Kristo amekuondolea.
Hiyo siku sasa mimi kabla nikuje kupona hizi vitu, mimi nilikuwa naweka ile ya QTV.
Kiu.
Wewe sijui kama unajua QTV. Kuna channel zingine.
Ni gani?
Hiyo QTV inaimba hizi nyimbo za ulimwengu.
Oh, ndio ilikuwa inacheza.
Sasa mimi nilikuwa najua hii QTV ni namba 38. Sasa nikafinya remote hivi ili QTV itokelezee. Channel yako ikatokea. Na hata sasa nikaanza kujiuliza huyu pastor naye ni ya wapi? Huyu ni mkonde kwani si pastor wengine wako na tumbo juu ya kula sadaka, wani washirika wake hawatoi. Hivyo ndivyo nilikuwa najiuliza. Pastor, kitambo nimaliza kukupima akili, sijui hizi nguo ni za wapi. Within 5 minutes nilikuwa nimeokoka. Na ile injili yako ukisema mtu akikuja kukupima akili ataokoka, hiyo mimi ukihubiri naielewa 100% kabisa, juu nimeiona. Yaani nilikuwa nakupima akili, huyu naye ni ametokea wapi? Huyu ni nguo gani hizi? Ana tumbo huyu. Washirika kwani wanakaa aje hata niende huko kama atanikubali? Yaani
Lakini leo hii umeokoka, zile tabia zimeisha, umepona.
Pastor, leo hii nimeokoka. Pastor, nakaa kama msichana, saa hii niko na heshima.
Unakaa.
Yaani pastor, mpaka mamangu mwenyewe alikuwa ananiuliza ni pastor mgani huyu alikuhubiria mpaka ukaokoka wewe? Maana pastor mimi nilikuwa 100%. Yaani ile sure bet mimi sitawahi okoka. Mimi hata nikukuta na Biblia hapa, nikwambia ufunge ukikataa mimi nitaenda zangu. Juu mimi sitaki kuona hiyo. Mimi sitaki.
Ulikuwa hutaki Biblia.
Hata kitabu ya CRE shule, mimi mambo na Mungu. Hapana. Nilikuwa mimi sitaki. Lakini pastor, mimi kuna kitu sikuwa najua kama kuna pastor anaweza kuwa anaanza na maisha ya watu bila sadaka. Pastor, unajua hii ni muujiza. Pastor, unajua huko kwetu hata huwezi tumia communion eti wanasema lazima umeokoka. Sasa siku nyingine mimi nikataka kuuliza pastor mwingine, although sikuwa naenda kanisa, nikataka kumsimamisha nimuulize, Wewe nikusomea kitabu cha Matthew 26 ile ya 26 mpaka 28, juu Mungu anasema hao watu wachafu watumie ili waoshwe. Sasa wanasema heri sijui huo umeokoka, vitu kama hizo. Sasa kama mimi hata nilikuwa naenda hiyo miaka nilikuwa naenda hata sijawahi tumia hiyo na I think ndio mara ya kwanza nakuja kutumia hapa.
Tufanye hivi.
Sijawahi.
Tufanye hivi. Nashukuru Kristo kwa ajili ya kukuokoa.
Na mimi pastor nashukuru kwa ajili ya kutupa baba mzuri. Aki pastor, Mungu atulindie wewe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nilimpa huyo mtoto nafasi ya kuzungumza kwa sababu alikuwa anazungumza na sisi. Anamzungumza na mimi, anazungumza na wewe, anazungumza na yule ambaye ako nyumbani, anazungumza na kila mmoja. Ikiwa umeelewa vizuri, naamini kuna mafundisho mengi ambayo umepokea. Alikuwa anaongea kwa ucheshi, lakini ukisikia vizuri utaelewa kwamba she has a very innocent mind, very innocent heart that is trying to know the truth and knew some little truth, na akakamata huo ukweli anakimbia nao. Amejua ukweli kidogo na akasema kumbe hii kitu inaweza kuwa ni kweli. Kuna hii kitu inaitwa Injili inaweza kuwa ni kweli. Imagine unamwambia mtu nataka nikuombee usimtolee Mungu na mnakosana hapo. Anakwambia hapana, ninapotoa inakuwa covenant. Sasa mimi nishafundisha hiyo karibu miezi 6-5 iliyopita. Namuuliza ulitoa wapi hiyo? Si unafundisha hapa. Na anakwambia, anaambia wazazi wake njoo uone pastor wangu, na hajawahi kuja hapa. This is very important to us. Anakwambia hii kitu unahubiri ni kweli kama kile kiti. But we the parents, we don't want to hear that. Anakwambia mimi nilikuwa lesbian, nilikuwa hivi, lakini sisi wenyewe wazazi tunaona haya kusema na sisi ndio time yetu ina expire na hatutaki kusema. We have a lot to lose more than them. For them they have tomorrow. We don't have tomorrow, we only have today. Some of us we have yesterday. Hauna leo, uko na jana. You have to recover yesterday. Na unaficha kila kitu. Ninaamini ushuhuda wake na maombi yake yametufungua masikio kidogo kiasi. Ninapowapa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, huwa haibagui niliongea na nani, lakini ile kitu inabagua niliongea na nani ni kule kuelewa. You just realize someone can be young but mature spiritually, and someone can be very old but too young spiritually. Nikuulize swali, ninapoongea na huyu mtoto na ninapoongea na yule dadangu tulikuwa tunabishana kule, nani mtu mzima? Yes. Anajua vizuri kosa lake, anajua vizuri udhaifu wake, anajua vizuri makosa aliyofanya yeye, na anajua vizuri kile ambacho Kristo amemfanyia. Lakini mtu mzima anabishana na wewe kuhusu makosa yake yeye. Huyu anajua amezaliwa katika damu ambayo si nzuri. Yule mnabishana analaumu mume aliyemuoa. Huyu anasema tuombe dadangu arudi kwa ndoa yake, si yake hii. Yule anasema huyo mwanaume ndio mbaya. A 19-year-old girl anaelewa kitu ambacho a 40-year-old woman haelewi. Spiritual maturity is not about age, it is about spiritual understanding.